Jamani, mapenzi yananitatiza, kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona.
Kampuni ya King Solomon Events kwa kushirikiana kwa karibu na East Africa Radio na East Africa Television wanaleta burudani nyingine kubwa yenye mahaba kwa wapendanao, Valentine's Affairs, Jumapili hii katika ukumbi wa King Solomon Hall kuanzia majira saa 12 jioni. Mratibu wa tamasha Helen Kazimoto katika mkutano wa waandishi wa habari leo hii amezitaja zawadi zitakazotolewa kwa watakaohudhuria pembeni ya burudani kali ya muziki na chakula chenye hadhi ya nyota 5.
Zawadi zitakazotolewa ni kama pete kwa wapendanao watakaokuwa na bahati. Ni pete yenye thamani ya milioni 4, ni pete ya dhahabu yenye kidani cha Tanzanite inayotolewa na mdhamini wetu anaitwa Gift Jewelers. Zawadi nyingine ni malazi ya siku 2 kwa wapendanao katika hoteli ya Regent's Park Hotel, ambayo pia ni wadhamini wa onyesho hili katika eneo ya wapendanao. Na sio kapo moja tu, ni kapo mbili ndio zitakazopata zawadi ya kwenda kulala 2 nights ama usiku miwili katika Regent's Park Hotel. Zawadi nyingine ni vocha yenye thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania kutoka kwenye kampuni ya King Solomon, na hii itawakilishwa na King Solomon Hall na zitatumika katika migahawa yetu miwili.
Yohana Fundi, mwakilishi kutoka upande wa East Africa Radio na East Africa Television, ambao ni wadhamini, akagusia umuhimu wa vituo hivi kwa sehemu ya tukio hilo kuburudisha vijana.
Kama mnavyofahamu, East Africa Radio na EastAfricaTV ni vituo vya vijana, na kama vijana wanahitaji kufahamu mambo mengi kupitia habari kama sehemu ya taarifa, lakini pia sehemu ya burudani, lakini pia kuna mambo mengi ambayo vijana wanapata kuyafahamu. Kwa hivyo kupitia hapo na sisi tukaona ni nafasi nzuri pia kujumuika na vijana kwenye siku kama hii ambayo ni muhimu pia kwao.
Kwa upande wa burudani, tamasha hili litapambwa na wasanii Ben Pol, Grace Matata na mkongwe Patricia Hillary, na kwa niaba yao the King of R&B Ben anaeleza walivyojipanga hapa.
Wangu mimi na timu yangu tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri sana na tutakuwa na show ndefu kidogo, show ndefu lakini isiyochosha.
Tiketi za tamasha hili zinapatikana kwa shilingi 70,000 kwa mtu mmoja na 120,000 kwa couple. Star Muziki MB Dogg aka Daddy Master baada ya kujiunga kwake na bendi mpya QS International Music Band na kuanza matayarisho ya utoaji nyimbo, amesema kwa lebo hiyo mpya haitomzuia yeye kuacha kufanya kazi zake za nje ya bendi hiyo kutokana na uvumi kuwa management hiyo inabana sana msanii. Star huyo pia amejigamba kufanya muziki wa live atakaposhirikiana na gwiji wa muziki wa taarab Mzee Yusuf katika bendi hiyo itakayozinduliwa sambamba na bendi nyingine hapo kesho, na kueleza kwa kina dhumuni la yeye kupiga kazi na Q Chillah na pia uwepo wake ndani ya bendi hiyo mpya.
Ano lebo ni ile ile QSJ Mhonda ndio inasimamia hii timu nzima ambayo nimekutajia hapo awali. Ni kwamba sio kwamba nimejiunga nao kwa muda. Dog atapatikana kama dog, kama mtu akitaka dog. Lakini akitaka bendi tutakuja timu nzima kama unavyoiona. Atapatikana Shavina, Mo, Medi, Udizim, wote tunatengeneza na wote wanafanya live band. Kwa hiyo akitaka dog aje na live band, au akitaka bendi nzima inakuja watu wote, na akitaka dog aje kama dog, nakuja peke yangu. Unataka nije na live band au unataka nije na playback? Kikubwa nitaka niwaambie tu watu wangu, yani wa ukweli ambao mpo mnaniangalia na mnataka kujua Daddy Master anafanya nini, ni kwamba tuko kama team, tuko na Udizim, tuko na Medi Slova, Shalvin, Amo Genius, Q Chillah, jamaa anaitwa Chief Fundi hawezi kuongoza. Tunatengeneza bendi moja inaitwa QS International Band. Sasa cha msingi ni kwamba kikubwa tulikuwa tunapenda kualika katika uzinduzi wa bendi hii siku ya Ijumaa pale Escape One, nini mje tuangalie kitu gani kitafanyika. Watafanya live wengi kutokana na muda, wengine tutafanya playback, wengine watafanya na live band, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kutambulisha band na watu, kwa sababu watakapo wengi vyovyote mtavyotaka vitawezekana, lakini kikubwa ndo hicho, mje kuangalia timu ya QS International inafanya nini katika uwezo wake, katika ubora wake. Aishaona bana, ndio kama hivyo anasema hii so siri, mwenzako mimi nimeshapagawa so siri.
Hii so siri mwenzako mimi nimeshapagawa sauce. E bwana, MB Daddy Master bwana, nawakilisha wazee, vijana mpaka watoto bwana, wanajua kwamba Daddy Master ikoje ikoje, au sio bwana? Kwenye moja na mbili, karibuni. Chezea Nyalifa wewe utaumia, au sio bwana? Hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television, me Dominic Nyalifa. Today, what's today is my birthday. Nashukuru sana kwa marafiki, mashabiki, ndugu na familia yangu kwa upendo kabisa, kwa salamu zenu zenye baraka siku ya leo hii ambayo nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, yani happy birthday to me, happy birthday to Nyalifa, chezea Nyalifa. Msiulize keki iko wapi. Shh, kimya kimya, au sio? Okay, katika Alpha kuna watu wazuri wamependeza kabisa. Mwa, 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 mwa. Wanasema sisi ni Jonathan, Jovita na Joanita, Godfrey Cosmas Mvile wa Kongwa Dodoma, tunamsalimia baba na mama wakiwa Kongwa na ndugu zetu wote popote wapo walipo. Uncle Dominic Nyalifa tunakupenda na kukutakia heri na baraka tele. Thank you my lovely girls. Mwah, kisses them tena, au sio? Brother mwingine anasema naitwa Oscar, natoka Kurasini Mivinjeni na hapa wanachuo wote ambao wametokea Lita Mpwapwa. Hala five, thank you. Kuna brother mwingine anasema toka Mtili B Mufindi, hala five kwa wanangu wote wanaonipata. It's me Dominic Nyalifa. Thank God I'm born again today. It's my birthday, man. Keep it real and keep on watching your station. That's EastAfricaTelevision. Keep it real. Z.